Kufuatia sababu ya mtuhumiwa namba 1 Padre Elipidius Rwegoshora kutofika mahakamani sambamba na watuhumiwa wenzake 8, Mheshimiwa Jaji Emmanuel Ngigwana anayesikiliza kesi hiyo inayovuta hisia za watu wengi amelazimika kuchukua uamuzi wa kuiahirisha na kusema itaendelea kutajwa hadi mahakama itakapopata taarifa ya matokeo ya uchunguzi wa afya ya akili ya mtuhumiwa huyo. Mheshimiwa Jaji Ngigwana amesema mahakama ilitoa siku 42 za mtuhumiwa huyo kufanyiwa uchunguzi wa afya yake ya akili kufuatia ombi lililowasilishwa na wakili wa kujitegemea anayewatetea watuhumiwa wote 9 Podesus Mlokozi anayeshirikiana na Matias Suleiman, baada ya kusema mtuhumiwa huyo hawezi kujitetea kutokana na sababu ya kutingwa na msongo wa mawazo. Ameendelea kusema kuwa upande wa jamhuri hakuwa na pingamizi la ombi hilo na mahakama ilijiridhisha na ombi lililotolewa na ndipo ilitoa maamuzi ya mtuhumiwa huyo kupelekwa Isanga kupimwa afya yake ya akili. Amesema mahakama itaendelea kufuatilia kwa ukaribu taarifa ya matokeo ya uchunguzi wa akili ya mtuhumiwa huyo na taarifa hiyo ndio itatoa mwelekeo mzima wa kesi itakavyosikilizwa. Wakili wa upande wa jamhuri Eric Mabagara hakuweka pingamizi lolote watuhumiwa 8 waliofikishwa mahakamani leo na baadaye kurudishwa gerezani baada ya kesi kuahirishwa hadi Februari 17 mwaka ujao. Ni Novat Venant mwenye umri wa miaka 24, baba mzazi wa marehemu Asimwe Novat, Nurdin Masud mwenye umri wa miaka 25, Ramadhani Celestini mwenye umri wa miaka 23, Alphonse Rwenagira mwenye umri wa miaka 30, Fashu Athmani mwenye umri wa miaka 39, Gosbert Arkadi mwenye umri wa miaka 35, Desiree Varist mwenye umri wa miaka 33 na Dastan Butadi mwenye umri wa miaka 49. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la viwanja vya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba iliyo katika Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, inaitwa Audax Mtiganzi wa ITV.
Kwenye msimu huu Super wa sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu. Hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.